Tumia majani ya rosemary. Utapendwa na kila mtu, utakumbukwa na kila mtu. Waliokusahau, waliokudharau, watakuja kukusalimia na uwakaribishe vizuri. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Ninaamini energy iliyoko ndani yangu. Ninaamini katika sheria ya nguvu za siri. Ninaamini Mungu ni mmoja kwa kila dini, kwa kila kabila, kwa kila nchi. Mungu ni mmoja tu. Amini katika dini yako kama wewe ni Mkristo, amini katika dini yako kama wewe ni Muislamu, amini katika dini yako kama wewe ni Mhindi, lakini Mungu ni mmoja tu na anakaa ndani yetu. Na ili adhihirishe matendo yetu ni lazima tutamke, tumanifest, tutamke, tutabiri, tuviite vitu. Ita vitu vizuri, acha kutamka mambo mabaya. Ukiita mambo mabaya, kwa mfano, mimi ni maskini tu, mimi nitakufa tu, na kweli yale mambo mabaya yanaumbika kwa sababu universe, Mungu amesikia kibaya ulichotamka. Sasa usiongee negative sana, jifunze kuongea vitu vizuri. Mimi ni tajiri, mimi ni watoto wangu watasoma mpaka chuo kikuu, watoto wangu watafika Ulaya, nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa shambani, nitabarikiwa nitakapotia mguu wangu na mikono yangu, chochote nitakachogusa kwa mikono yangu kitabarikiwa. Kwa hiyo ile universe ukizoea kuongea mara kwa mara inakubariki. Katika kipindi cha leo nitafundisha jinsi ya kutumia majani ya rosemary. Rosemary. Ukienda kwa wale wanaolima maua, wale wanaouza maua, ukimuuliza majani ya rosemary atakuonyesha. Yeah. Yako design hii, yako kama ni kama punje ndogo ndogo. Ukikoswa basi nenda supermarket. Supermarket yote kubwa kuna kiungo kinaitwa rosemary. Wapishi wanapenda sana kuweka kwenye nyama. Ni kiungo kizuri sana kwa ajili ya mvuto. Sasa ufanyaje ili uvutie, ukumbukwe na watu hata waliokusahau? Utachukua rosemary, kwa mfano ikiwa mbichi kama hivi, utanyofua haya majani. Huu mti uliopo katikati unautupa, unanyofu. Kikubwa tunataka haya majani. Halafu unatwanga kiasi cha vijiko 2 vya chakula. Ukishatwanga yale majani, kama ni kavu utatwanga iwe kama unga, kwa sababu supermarket zipo kavu, lakini mimi mara nyingi huwa natumia hii mbichi kwa sababu nimezipanda mwenyewe. Kwa hiyo utachukua kiasi cha vijiko 2 vya chakula, utachemsha maji ya kuoga. Utaweka kwenye sufuria la maji ya kuoga, chemsha dakika 20. Baadaye yale maji uyaache yapoe, usichanganye na maji mengine. Yaani chemsha maji mengi ambayo yatakutosha kuoga. Usichanganye na maji mengine. Alafu weka ile rosemary ichemke kwa dakika 20 mpaka maji yawe ya moto. Yakishakuwa ya moto baadaye ache yapoe. Yakishapoa nenda sasa ukitaka watu wakukumbuke utachanganya na sukari size ya kiganja kimoja kama robo kilo, changanya kwenye yale maji yachemkie pamoja. Oga kila siku kwa muda wa siku 7, au unaweza ukachanganya sukari size ya kiganja chako ikachemkia na yale maji. Utakumbukwa na watu waliokusahau, usishangae. Mtu atakuja aliyekusahau, utapigiwa simu, utakumbukwa. Kwa hiyo rosemary kazi yake ni kuongeza mvuto kwa watu waliokusahau. Lakini pia unaweza ukatumia rosemary kwa ajili ya kuondoa nuksi kwenye mwili wako. Wakati mwingine tunatembea barabarani, umeshikana na mtu mkono, kumbe ana energy mbaya, umevuka, umeruka mahali, kumbe kuna mtu kafanya uchawi pale makafara. Umepita njia panda, hujui, kumbe unakuwa umebeba na nuksi. Na dalili kubwa kwamba mwili wako una nuksi, unakuwa unachukiwa. Unaweza kuwa umepanda kwenye gari au umekaa mahali mtu akakuchokoza makusudi tu. Hiyo ni dalili kuwa mwili wako una kitu sio kizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia majani ya rosemary, unafanya vile vile. Utachukua maji ya kuoga, utatoa kiasi cha vijiko 2, unatwanga. Kama ni kavu ile ya supermarket, twanga. Sasa yenyewe hauweki sukari kwa ajili ya kuondoa mikosi, unaweka chumvi ya mawe saizi ya kiganja chako. Unachanganya kwenye maji yenye rosemary, unachemsha kwa muda dakika 20, halafu nenda uoge. Ile mikosi mikosi, nuksi za kuchukiwa chukiwa na watu zote zitaisha. Unaona? Naitwa Tabibu Lois, naamini katika nguvu za ulimwengu na sheria ya nguvu za siri. Hiyo ndiyo jinsi ya kufanya. Ukitaka upendwe na ukumbuke, chukua rosemary na sukari. Utakumbukwa, yani uoga kila siku asubuhi kwa muda wa siku 7 au usiku kabla ya kulala. Lakini ukitaka kuondoa mikosi kwenye mwili wako, tumia rosemary na chumvi, chumvi ya mawe, ile chumvi ya baharini. Yani ile mikosi mikosi ya kuchukiwa na watu bila sababu itaisha.
Na nikukumbushe tu kwamba mpendwa mtazamaji, lakini pia nashughulika na magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, unakula kila kitu. Natibu uvimbe wa kizazi. Kumekuwa na shida sana ya wanawake, mafibroids, mayoma, mirija kuziba, vivimbe kwenye vifuko vya mayai. Unakuta mwingine ameshafanyiwa upasuaji, baada ya miaka 2 uvimbe unarudi. Ukitumia dozi yangu uvimbe haurudi kamwe. Na dawa unatumia kwa muda wa mwezi mmoja, inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Kwa hiyo uvimbe kama unazidi sentimita 7 utatakiwa umalize dozi 2. Tunazo dawa za tezi dume kwa wanaume wazee walioziba mkojo. Tunazo dawa za UTI sugu, PID sugu, magonjwa sugu ya kaswende na zinaa. Tunazo dawa za kushusha presha pamoja na kisukari. Presha tunaishusha ndani ya mwezi mmoja tu, inakaa normal. Na ili isipande tena, jitahidi kufanya mazoezi na epuka maisha ya kukaa bila kufanya kazi. Au unakuta unaenda ofisini kwa gari, umekaa. Ukifika ofisini unakaa ofisini umekaa. Ukitoka ofisini unapanda tena kwenye gari umekaa. Ukifika nyumbani au baa unakaa tena. Kwa mwili unakuwa una mazoezi. Maisha hayo ni pressure ni magonjwa ya tabia yako, yani maisha ya kukaa bila kufanya kazi, bila kutembea, bila kutoa jasho. Lakini pia magonjwa ya kisukari, kuna sukari ya kurithi na nyingine inatokana na aina za vyakula. Kwa mfano, napenda sana kunywa vinywaji vyenye sukari nyingi vya kiwandani, pia vinaleta sana ugonjwa wa kisukari na bia. Mapombe pombe hayo. Lakini pia tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu au asthma, tunazo dawa za mifupa, magoti, maungio, magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa za kusafisha ini hatua ya kwanza na figo hatua ya kwanza na ya pili. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya ulinzi. Ukiweka nyumbani kwako hautakuja kuona mkosi au balaa lolote au wezi au kitu chochote kibaya hakitakuja kukukuta. Na dawa hizi zimetengenezwa kwa uvumba. Tunakuwa tumechanganya vitu kama vitano. Nikuelezee uvumba ni ule uvumba ni ule ambao labda unakuta mapadri wa Roma wakiwa wanaingia, huwa kuna uvumba fulani anafukiza kwa ajili ya kuondoa energy mbaya, labda nguvu mbaya. Uvumba ndio unaozungumzia, lakini nakuwa nimeutengeneza special kwa ajili ya ulinzi. Pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi wako, mme, mke ambaye hajatulia. Unakuta umeolewa kama au umeoa kama, yani ueleweki, mwanamke au mwanaume haeleweki, unamtuliza. Tunakuta pia tunazo dawa, tunazo asali kwa ajili ya kusikilizwa. Popote unapoenda unasikilizwa na utapendwa. Lakini pia huwa ninasoma dua za novena mara moja kwa mwezi. Tarehe za mwanzoni, unachotakiwa kufanya ni kunijulisha mapema kwamba una shida gani. Yaani dua za novena tunasoma kwa tatizo gumu ambalo limekushinda kwa kutumia akili ya kawaida. Labda ndoa yako imevurugika, mke wako amevurugwa, mume wako amevurugwa, mali zako zinapotea, umebambikwa makesi, yaani vitu ambavyo vinatesa roho. Basi tunafanya dua za novena na kwa muda wa siku 9. Baada ya siku 9 tunaachia universe, tunamshukuru Mungu. Alafu Mungu huwa anajibu kwa vitu vinne, atajibu kwa upanga, kwa tauni, wanyama wakali, vitu hivyo. Lakini pia dua za novena ni kwa ajili ya shukrani. Mungu amekunusuru labda na pigo kubwa, unamfanyia Mungu dua ya novena. Unasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9, nashukuru Mungu. Naitwa Tabibu Lois, napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Asante kwa kunitazama. Bye.